Priority wasanii ambao naona wamependeza, naweza kupatia wasanii pengine kama sio 10, 15. Msanii wa kwanza ambaye alipendeza, wa kwanza nampatia Priscy mwenyewe kwa heshima na kwa ukweli na uhalisia ambao ulionekana kwa macho ya nyama. Priscy alipendeza, lakini pia Jux alipendeza, msanii mwingine Zuchu alipendeza sana, lakini pia Nandy alipendeza, Marioo alitoka vizuri sana, lakini
E bwana, mambo vipi ndugu na fans wa Mega Media TZ? I hope mko poa na mnaendelea vizuri na mishe zenu za hapa na pale. E bwana, leo kama kawaida niko na Mr. Balama hapa na leo tutataka kuzungumzia issue ya harusi ya jana. I mean harusi ya Jux pamoja na Priscilla. E bwana, kwanza kabisa Mr. Balama, ile ya harusi ya jana wewe kama wewe Mr. Balama ulioneje?
Bwana, nimeona iko poa sana, moja kati ya harusi ambazo nilishawahi kushuhudia Tanzania, pia East Africa kwa ujumla, ni moja kati ya harusi ambayo ilikuwa very very big, ilikuwa ni nzuri sana ukizingatia kuanzia organization ya kamati, muda, vyakula na vitu vingine kama hivyo, harusi ilikuwa the best sana. So nikiambiwa nizungumzie harusi ambazo zilisha kufanyika kubwa Tanzania au East Africa au Afrika nzima kwa ujumla, unajua harusi ni ya kimataifa tunasema, kwa sababu maharusi yenyewe ni kutoka mataifa mawili tofauti, Nigeria pamoja na Tanzania. So JP25 ni moja kati ya harusi ambayo naweza nikaipatia big up sana na nikaipatia shout out za kutosha sana. Ni harusi moja ambayo ilifanyika kwa ubora sana na mastaa bana walijitokeza kwa wingi sana. Actually siku ya jana Jux na Priscy wamekutanisha mastaa wengi zaidi. Yaani moja kati ya events ambazo zimekutanisha mastaa wengi zaidi wa Tanzania basi ni ile events ya jana. Tumemwona Diamond Platnumz, wasanii wote wakubwa wameonekana pale. Diamond ameonekana, Harmonize ameonekana, Zuchu ameonekana, Nandy ameonekana. So naweza nikasema kwamba ni kitu kikubwa sana. Wamedhihirisha kwamba ile ndio grand final yenyewe. Unajua kwamba ile ndio ilikuwa harusi ya mwisho au party ya harusi ya mwisho kabisa. So inabidi iwe kubwa kama unavyojua, inabidi waonyeshe ukubwa wa swala lenyewe, ukubwa wa jambo lenyewe. So I can say kwamba wamedhihirisha kwamba kitu kikubwa ambacho walitarajia kukifanya, kile kitu ambacho sisi tulitarajia pia kitatokea, kimetokea. So nawapatia shout sana, wamefanya vizuri.
Na tukio gani ambalo wewe lilikukosha sana kwenye harusi ya jana?
Tukio ambalo nilipenda sana ambalo naona kwamba ilikonga hisia za watu wengi sana ni I think ni dancing. Sijui kitaalamu wanahitaji, lakini ile muda ambao maharusi wanacheza, lakini pia couples zimepanda pale juu kama unavyoona Priscy na Jux walikuwa wanacheza pale juu kwenye stage dance, yes, stage dance. Lakini pia akaja Nandy na Billnass wakaungana, lakini pia Marioo na Paula naye wakaungana pale. So ni moja kati ya matukio ambayo nimeyapenda sana. Tukio jingine ni tukio la zawadi ya gari ambayo Jux alimpatia Priscy. Ni nzuri sana, gari ya kifahari bana, anaonyesha kwamba he is gentleman.
Na msanii gani ambao uliona kabisa alipendeza na aliua wenzake kwa fashion?
For priority wasanii ambao naona wamependeza, naweza kupatia wasanii pengine kama sio 10, 15. Msanii wa kwanza ambaye alipendeza, wa kwanza nampatia Priscy mwenyewe kwa heshima na kwa ukweli na uhalisia ambao ulionekana kwa macho ya nyama. Priscy alipendeza, lakini pia Jux alipendeza, msanii mwingine Zuchu alipendeza sana, lakini pia Nandy alipendeza, Marioo alitoka vizuri sana, lakini pia Irene Uwoya naye alipendeza sana, lakini pia Irene Paul naye ni mmoja kati ya mastaa ambao walipendeza sana. Mwingine Chioma kutoka Nigeria naye alipendeza sana. Lakini pia wengi sana ambao walipendeza, lakini hao bana anaweza akawapatia nafasi za juu zaidi kwamba hao bana walivunja na walipendeza sana.
Na wewe kama Mr. Balama, yani neno gani unaweza kumwambia Jux?
Bana mimi unajua mimi pia siko kwenye ndoa. Kwa hiyo ushauri wa ndoa kwangu mimi ni mgumu sana, lakini pia labda naweza nikawapatia ushauri wao kama watu ambao wameamua kuishi kwa pamoja, as you know kwamba maisha ya kuishi kwa pamoja kwamba from now to the end, unajua kuanzia sasa mpaka mwisho wa maisha yao kwamba lazima watakuwa wanaishi pamoja. So cha msingi ni upendo, kujuana wao kwa wao, kujua huyu anataka nini, hataki nini, na kila mtu, I mean, they have to know each other, wanatakiwa wajuane wao kama wao. So nadhani kwamba Kama wakizingatia masuala hayo, basi mimi nadhani itakuwa swala zuri sana na hatutoshuhudia pengine kama kuna break up au na migogoro mingine kama hivyo. So masuala makubwa ndo hayo: kupendana, kuaminiana, kuheshimiana na kujuana, vitu kama hivyo.
Okay, na turudi kwenye hapo swala la fashion. Ni msanii gani ambao uliona kabisa yani hapa karibu yani hajapendeza chochote, yani aliyoboa kwa swala la fashion?
First of all, sasa kuwapatia totally kwamba alizingua au hakupendeza, hapana. Kila mtu ambaye alitokea pale, kwa sababu alizingatia dressing code, kila aliyetokea pale aliamini kwamba amependeza. So lakini ukitaka kuangalia utofauti kwa aliyependeza na ambaye hajapendeza, pengine mimi nadhani kwamba mtu ambaye alitakiwa aongeze ujuzi kidogo na ufundi kidogo kwenye swala la mavazi. First one I think ni S2kizzy. Vazi lake sikulielewa. True. Wa pili ni Noel. Japo
Samahani sana, kustukiza hapa yani kuanzia juu chini, kuanzia alivyonyoa, alivyosuka vile au yani sijaelewa.
Cha kwanza ni kusuka, the way ambavyo alikuwa amesuka, just like he was like Satan, unajua alikuwa ni kama shetani fulani, unajua. So mimi nadhani kwamba ule uzombi ndio ambao aliudhihirisha pale, lakini sikuona kama alikuwa amependeza sana. Yes. Wa pili ni Paul, japo alionyesha tofauti difa na ambavyo alikuwa amevaa Nigeria. It was just like not, unajua haikuwa kama ambavyo pengine tulitarajia atafanya, kwa sababu kiteteo chake akiwa Nigeria alidai kwamba alikuwa yuko kazini, lakini sasa alikuwa yuko very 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 free, lakini alipaswa aongeze kitu kidogo kwenye mavazi yake. Na mwingine ambaye aongeze kitu nadhani ni Nifa. Alijitahidi, lakini kuna vitu ambavyo alishindwa kuzingatia, masuala ya mishono, si unajua tena kubana, kuachia na vitu vingine kama hivyo. Mwingine Anko Twalib naye nadhani kwamba kuna kitu inabidi akiongeze kidogo, so atatoboa. Na mimi nadhani watu kama hao wanne hivi ambao macho yangu waliona kwamba bana, they have to do something more.